Assalamu alaikum, karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza leo na kualika siku nyingine tena, namleta kwako mtu maarufu hapa nchini na Afrika Mashariki na Kati. Mara hii tunaelekea kwenye burudani ya muziki, lakini kwa mwanamuziki mkongwe hapa nchini mwenye sifa za kipekee, mwenye uwezo wa namna ya pekee yake pia, na ambaye amekuwa akifanya kazi kwenye bendi ya mtindo wake maarufu kabisa ikitumika nikiitaja ni Wana Njenje, lakini The Kilimanjaro Band ambayo ni bendi kongwe miongoni mwa bendi kongwe kabisa hapa nchini. Kwa sasa tukizungumza ina miaka 45. Utaona kwamba ni umri mrefu sana. Mimi tu umri wangu naizidi kidogo hivi. Na ametumikia pia bendi nyingine hapo kabla na baada ya kuanzishwa kwa bendi hiyo, kama ambavyo utasikia katika mahojiano yangu naye hapa studio. Namzungumza Waziri Ally Seif, maarufu sana tu ukisema Waziri Ally, wengi wanamtambua namna hiyo. Karibu sana.
Asante, shukrani, asante sana.
Nimefurahi kukuona. Ndio Mzee Njenje, wote tu mnaitwa Wazee Njenje, maana yake wote ni
Sawa sawa.
Njenje hii kwanza, Njenje yenyewe tu ile.
Naam.
Waziri, ni nini mlilenga kusema kitu gani? Maana mwanzo njenje onjonje, kitamtam cha boga nini sijui.
Yeah. Njenje actually kama ulivyosema hapo awali kwamba bendi inaitwa Kilimanjaro Band. Ilikuwa zamani inaitwa Revolutions, tukabadilisha kuja Kilimanjaro. Sasa tulitunga wimbo ambao unaitwa Njenje. Sasa katika albamu yetu ya kwanza kabisa, ilikuwa albamu yetu ya kwanza kabisa. Sasa ule wimbo ulipata coverage wakati ule na Radio Tanzania na marehemu mzee David Wakati. Ndio ali introduce hiyo albamu yetu na wimbo wa kwanza kabisa kwa ni huo, na mwenyewe akiupenda sana. Kwa hiyo aliuzungumzia vizuri sana to the extent kwamba sasa watu wakatu nickname sisi kutoka Kilimanjaro Band kuwa Njenje. Watu wengine ukiwaambia Kilimanjaro Band hawajui Kilimanjaro Band ni.
Na ndio maana mimi nikaamua kutambulisha kwa kuanza kusema Wana Njenje.
Sawa sawa.
Njenje yenyewe ni kitu gani?
Njenje ni wimbo, ni jina la mtu actually. Yeah.
Nafahamu ni wimbo,
Ni jina la mtu. Ni jina la mtu kama vile Baruan vile ama Waziri.
anaitwa Njenje.
Nimemaliza na Waziri ili sio kaona kwamba nimekutaja wewe peke yako.
Mimi sina shaka na jina langu.
Naam.
Na umeanza muziki ukiwa kijana mdogo sana.
Yeah.
Na nakumbuka wakati huo, sina maana kusema nakumbuka kwamba nilikuwepo.
Ndio.
Ya, lakini na kwa kufuatilia, kwa sababu mpaka ukikaa kwenye kiti hiki na kufahamu vizuri.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Ya, nakumbuka ulikuwa bado mwanafunzi.
Ndio.
St Anthony pale Tanga.
Nah, umefanya sana research. Watu wachache sana wanajua hata hiyo primary school niliyosoma mimi ni watu wachache.
Najua ulisoma St Anthony pale Tanga.
Ndio.
Na umeanza muziki na ukapita Lucky Star.
Sahihi kabisa.
Ni vipi uliingia kwenye yani niseme akili ikakutuma kwenye muziki zaidi kuliko kucheza mpira, kuliko kufanya shughuli nyingine, kukimbia riadha na mambo tofauti?
Actually huwa nacheza mpira. Mcheza mpira nimechezea Coastal Union Kids, nimechezea miaka ile ya nyuma. Kwa kweli hata sijui imekuwaje mimi kuja kuwa mwanamuziki, kwa sababu wakati niko darasa la 4 au la 3, wakati nasoma St. Anthony kama ninavyozungumza, alikuwepo sister mmoja, Sister Petronila, alikuwa ni Mwingereza huyo, na Sister Fabian. Hawa walitaka kunifundisha sana mimi muziki tangu wakati huo. Hawa wote wanapiga piano kwa tukifundishwa kuimba pale do re mi fa sol la ti do, lakini walilazimisha sana kunifundisha piano, lakini mimi nikakwepa kwepa tu. Lakini kwenye 69 nikajikuta sasa naanza kujifunza mimi mwenyewe tu in a hard way, rather ningejifunza wakati ule ningeweza kupata njia na bora zaidi.
Ingekuwa umepata njia rahisi, Sasa kuna hatua yoyote unajutia kwamba ungekuwa umeondoa ule ugumu uliokutana nao wakati wa kujifunza?
Yeah. Kwa kweli yeah, kwa kweli najutia. Najutia ni kama kwa sababu ningepata msingi ambayo ni sahihi. Ningepata msingi ambao ni sahihi. Sasa nimejifunza mimi mwenyewe kwa sababu keyboard nimejifunza, kinanda nimejifunza mimi mwenyewe. Kwa hiyo sehemu ambayo ningepata mwalimu, tena walimu wale ambao ni professionals kabisa, ni sehemu ambayo nimejifunza mimi kwa mwaka, pengine ningejifunza kwa miezi miwili tu au miezi mitatu.
Wengi wa kizazi cha watu wazima wengine walikufahamu zaidi pale walipoibukia kwenye bendi ya Juwata Jazz na wimbo wa Sogea Karibu.
Ndio.
Ulifikaje Juwata? Bendi kubwa sana wakati huo.
Mwaka 70, Na sita, mwaka 77, mwaka 77 kuna ndugu yetu mmoja alikuwa anafanya kazi hapa Kilimanjaro Hotel wakati huo. Wakati huo Kilimanjaro Hotel zinapiga bendi nyingi tu za nje tu. Kwa hiyo wakawa na policy watakubadilisha kuweka bendi za nyumbani hapa za Tanzania. Najua wakati ule hoteli ndio ile ile kubwa tu peke yake. Sasa kuna ndugu yetu mmoja Bwana Mohamed Kajembe alikuwa ni food and beverage manager wakati huo. Akaja Tanga, sisi tuko Tanga, akatuambia jamani, kuna nafasi pale.
Aliwaibia siri kidogo.
Tuwe na nafasi, mimi na uwezo kwanza kuwapeleka pale. This was 76. Sasa wenzangu wote kwa jumla alikuwa tuna watu wanajisikia tabu kuhama Tanga kwenda sehemu nyingine. Akarudi tena tukakosa nafasi, akarudi tena mwaka 78 tena mwanzoni kabisa, nayo pia baadhi ya wenzetu wakakataa kuhama Tanga. Sasa hapo ndipo nikaanza kubadilika mimi mawazo. Kwa hiyo nikawa wakati tunafanya correspondence za Marekani, kuna shule, ndio maana nikasema kuwa najuta kule nyuma, kwa sababu nililazimika, nilitaka kwenda kusoma Marekani kwenye shule ya music. Kwa hiyo nikaja hapa Dar es Salaam, nikahamia hapa Dar es Salaam, nikawaacha wenzangu Tanga. Nikahamia hapa Dar es Salaam kuja kufanya mchakato wa kuweza kwenda kusoma Marekani shule Kusoma muziki hapo.
kusoma muziki.
Sasa hapo kaka zangu na kaka zangu ambao walikuwa ni wapenzi wakubwa sana wa Msondo. Wakati huo wanajua kabisa kuna kinanda pale, kuna Akida, Juma Akida naye amekwenda shule anasoma ile hajapiga ile kinanda. Lakini mpaka wakati ule mwaka 78 nafika pale hakijaanza kutumika.
Na wakati huo Msondo wenyewe ndio bendi imebadilishwa sasa, imetoka kuwa Nuta, imekuwa Juwata.
Yeah, Exactly.
Mwaka 77.
78.
77
Hiyo ilikuwa ni 78. Ilibadilika 77 exactly, yeah. Lakini mimi niliingia 78 pale. Basi ndio akaniambia bwana, yule kaka mmoja akasema bwana wewe si uende ukapige pale. Wakati safari yako ikiwa tayari na ondoka zako. Sasa nikaona kweli why not? Sasa nitakaa tu hapa hapa mimi touch inapotea. Kwa hiyo ndio nikaenda sasa Msondo pale.
Kama ulipelekwa tu kwa kusukumwa na kaka, ilikuwa kuwaje wakupokee pale? Kulikuwa na watu wamebobea na kuingia bendi ile ni kama kwa wacheza mpira kuingia Simba na Yanga, si jambo rahisi sana.
Kuna watu wenye uwezo mkubwa sana walikuwa pale. Mzee Lusungu, Joseph Lusungu, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Joseph Lusungu.
Yule mzee alikuwa anajua muziki sana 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 sana. Na yeye actually yeye ndio alikuwa amekaa anaangalia mimi kama nimepewa kinanda pale sasa nipige kama sort of an interview. Kwa hiyo amekaa hivi anaangalia na
Wimbo wenyewe wasogea karibu, wengine wanaeleza kwamba ndio ulikuwa kama majaribio hivi na ukapitia humo. Kuna ukweli kwenye hilo?
Actually wakati nafika siku hiyo ndio wimbo ambao ametunga Kakere unafanyiwa mazoezi. Actually nimekuta kuna controversy pale hali ya juu sana. Ni wimbo ambao wengi hata yeye Mzee Lusungu mwenyewe walikuwa hawakuukubali. Walisema kwamba ile tunzi ya Kakere ilikuwa kama imetoka nje ya sound ya Msondo.
Tune yao ile
tune yao ile ya muziki. Sasa mimi imetoka. Kwa hiyo baadhi ya wanamuziki hasa wale watu wazima wakahususia ule wimbo. Watu wa blowing wote wale wa trumpets, saxophone wote, Mzee Mnenge wote walihususia ule wimbo, wakawa hawashiriki. Kwa hiyo ni kipindi ambacho siku hiyo nimefika mimi ndio watu wanaofanya mazoezi siku hiyo hiyo. Kwa hiyo nilivyojaribu pale wakaridhika kwamba naweza kweli vizuri. Basi ndio tukaanza na mazoezi, na mimi nikaanza mazoezi kabisa na wimbo mwenyewe.
Na kama ilikuwa hivyo, nibaki hapo kidogo, kama ilikuwa hivyo, ule wimbo ni miongoni mwa nyimbo maarufu sana sasa hivi za Juwata, ambayo sasa ni Msondo Ngoma, imeshabadilika badilika na yenyewe hivyo, ambayo imewapa sifa na fahari kubwa, na hasa pale kinanda kile kikilia cha Waziri Ally. Hapo baadaye walikuwa wanasema nini baada ya wimbo kutoka na ukawa umeshika kwa kiwango kile?
Interesting. Siku moja kwenye performance kama ulivyosema umeshika, watu wanaofurahia. Mzee Lusungu mwenyewe akachukua trumpet ile midadi imemkamata kuja kupiga kwenye performance kabisa.
Kusupport.
Ile excitement tu ilimwingia ile audience ilivyopokea ile wimbo. Sasa drama wakati ulikuwa ni marehemu Sid Morris. Basi alipiga drum kuashiria kukata ule muziki. Tukauzima ule muziki.
Tukashangaa, tukamgeukia sisi Morris kumuuliza bwana vipi na namna gani? Akasema mzee anapiga nini? Wewe mzee umekataa wimbo kwenye mazoezi. Toka acha. Basi serious ilikuwa very embarrassing unajua kwa mtu mzima kama yule. Lakini ndio imetokea, ikabidi tena aache atoke yule mzee, sisi tuendelee kupiga yule.
Sawa, wewe ni mdau mkubwa na umeshiriki, mwanamuziki mkubwa, na tangu nyakati hizo kulitokea mageuzi gani yakaleta huo mpango mzima wa kutumika keyboard? Awali hakukuwa na hayo mambo sana, na hata mlivyoingia ninyi na baadhi ya bendi zingine kupiga keyboard, bado baada ya muda ikaondolewa tena, watu wakaendelea na magitaa yao na matarumbeta, saxophone. Ni nini kilileta haya mageuzi ya kuleta hizo nini?
Kwa kweli sina hakika sana na hili kwa sababu hata wakati mimi nakuja Msondo tayari kuna bendi zimeshaanza kupiga kutumia keyboards. Kwa mfano Urafiki walikuwa wameshaanza kutumia keyboards, baadhi ya bendi zilikuwa wameshaanza kutumia keyboard. Sifahamu ni nini, lakini nafikiri ni ule msisimko wa chombo kipya kwenye muziki wa rumba. Sipendi kusema muziki wa dansi, watu wanapenda muziki wa dansi, lakini sipendi kusema muziki wa dansi, muziki wa rumba ya Tanzania. Ni chombo kipya kile kilianza kutumika, wanafikiri kwa kuna mwamko sasa, kwa sababu bendi nyingine hazikuwa nazo, kwa hiyo kama ushindani, wale ambao wana kinanda wanatumia keyboard kama wanajivunia kwamba wana keyboard, Exactly.
Wana kitu cha nyongeza.
Kwa hiyo bendi nyingine sasa ndio zikaanza na wao kutafuta yani, hata marehemu Mariani alilazimika alete keyboard tena. Actually kuna nyimbo nyingine alikuwa anapiga yeye mwenyewe anaimba, kuna yeye kupiga keyboard na gitaa pia wakati huo.
Nikahisi pengine ni hawa keyboardist wenyewe ama tuseme wapigaji, watumiaji wa kifaa hiko pia hawakuwa wengi pengine, lakini najua nilikuwepo, wewe ulikuwepo, alikuwepo Asia Darwesh akaja kuibuka baadaye, Super Mama yule marehemu sasa, Mungu amrehemu, Akina wanamuita Father Kidevu, wote hao, Salvador,
Exactly, Mungu amrehemu. Salvador, yeah. Sawa sawa. Salvador alikuwa guitarist na yeye alijifunza keyboard hiyo kwa ajili ya huo msisimko.
Akapiga keyboard huko
Kwa ajili ya msisimko, excitement iliyokuwepo kwenye jamii ya wanamuziki.
Sawa, sasa kama ni hivyo tueleze basi angalau ukabaki kwenye keyboard ndio ilichokuvutia wewe kwenye muziki. Unavutiwa tu na keyboard ama na shughuli zingine tena?
Nilipiga gitaa, nimewahi kupiga gitaa, nimewahi kupiga bass guitar, nimewahi kupiga solo guitar, lakini yes, keyboard ilikuwa my favorite.
Kwa kuzugazuga tu.
Kwa kuzugazuga tu. Sio kuzuga, nimepiga, lakini nafsi yangu ilikuwa bado iko kwenye keyboard.
Na wenzio wakakuamini ukiamua kutumia kifaa kingine tofauti.
Yeah. Hata sasa hivi napiga, wakati mwingine napiga kabla kuna mtu ana tatizo kidogo pale, labda bass guitar, nashika bass napiga. Napiga mpaka sasa hivi.
Waziri, muziki wa dance unafifia, unaelekea kufa. Najua huwezi kukubali hilo neno. Watu wengi nyinyi wa muziki mnautetea tu, lakini katika uhalisia hauleti hata mvuto wa watu kuingia kwa kiingilio tena. Imekuwa tena ni shughuli tu, watu mmekaa kwenye kundi hivi mnapiga, watu wakiingia kunywa bia ama soda, maji, ndio wanapata burudani hivyo. Kwa hiyo kwanza unalikubali hilo? Maana
Hapana, silikubali.
Ni kwa nini hampendi kukubali ukweli?
Si ukweli, ni dhana zaidi kuliko ukweli.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba mziki haujafa na sidhani kama utakufa sasa hivi.
Sisemi umekufa, nasema umefifia na sasa unaelekea kufa.
Hata kufifia. Hata kufifia, manake in what sense? Manake watu wanavyosema kufifia wakiwa na maana gani? Actually kuna tatizo la economic point of it na muziki wenyewe as art. Ni vitu viwili tofauti hapo. Yes, kiupande wa uchumi kuna matatizo.
Uchumi unahusianisha nini na huu muziki alafu unakataa kwamba pengine?
Yeah, kuna makosa, kuna kipindi walifanya makosa wadau wa muziki wa rumba walifanya makosa sana kipindi fulani. Kuna kampuni ambazo zilikuwa zinataka kujitangaza bidhaa zao, wakaanza kulipa hizi bendi zipige bure ili kuattract watu wengi zaidi waweze kutangaza Ehe.
Kwenye shughuli zao.
Sasa hili ndio lililofanya likarudisha nyuma kiuchumi kwenye muziki wa rumba, lilirudisha nyuma uchumi wa muziki huu.
Na ukisema uchumi unamaanisha nini?
Inamaanisha kama hivyo kwamba baada ya hizo promotions kuacha hizo kampuni kwa dampu wanamuziki wakawa wanarudi kwenye maholi kupiga ili watu wengine wakiingilia, watu wakawa waingii.
Kwa sababu for a year or 2 years watu wanawaona bure, siku zote wanaona bure. Sasa baada ya mwaka na nusu au mtu kweli atatoa hela yake anakuwa
Na kama haingii manake ame lose interest, amepoteza ule mvuto na mshawasha.
Hapana, hapana, hapana. Anaona kwamba kutoa pesa yake kwa kuangalia mziki ambao alikuwa akiuona bure kwa muda mrefu, anaona shida. Ukiangalia kwenye media kweli unaona kama mziki wa dance umefifia. Wameuondoa kabisa ule mziki, wamefanya ni kipindi la tena cha muda mchache. Wengine wanafanya mara moja kwa wiki. Lakini otherwise kwenye vipindi vingine vyote vya muziki hakuna hata nyimbo ambayo inapigwa hata moja. Kwa sababu tu wamecategorize kwamba huu ni muziki wa rumba, wanaanza muziki wa dansi, kwa hiyo unapigwa mara moja kwa wiki.
Kwa hiyo unaweza kukubaliana na mimi kwamba muziki umepoteza mvuto kwa sehemu kubwa ya watu?
Hapana, hapana.
Ama tuseme, ngoja kidogo, kwa maana kizazi cha sasa sehemu kubwa ni vijana ambao wao wana muziki wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitakuuliza baadaye huko kuhusu huo muziki.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wale wa muziki wenu mabaki ni wale wale ambao mnazidi kupungua, ni wachache na hakuna promotion ya kuvuta kwa hawa wengine. Kwa hiyo muziki unapoteza ule mvuto na msisimko wake. Ili nalo hulioni.
Kwenye media. Napenda kusisitiza hiyo Unfortunately, hiyo ndio sababu ambayo watu wanaona kwa muziki umefifia.
Media ndio inayotoa hizo promotion.
Lakini ukienda kwenye performances, nenda kwenye live performances, hizi bendi zinapiga mara 4 mara 5 kwa wiki. Mind you, kwa siku 5, 4, 5 kwa wiki mfululizo wanapiga, na siku zote watu wapo na wanalipa kiingilio. Ni sehemu chache sana ambazo hakuna kiingilio, ni sehemu chache sana. Sasa utaona kwamba kwenye media huu muziki unaonekana umefifia, lakini live performance kwenye maholi watu wanajaa kama kawaida. Mimi nazunguka kila wiki.
Tutarejea baada ya muda mfupi.
Ndio.
Na kukumbusha tu, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, nipo na Waziri Ally. Huyu ni kiongozi wa bendi ya Kilimanjaro Band, hiyo ni Wana Njenje. Karibu tena, tunaendelea na Nyundo ya Baruan Muhuza, nipo na Waziri Ally Seif, huyu ni kiongozi wa The Kilimanjaro Band, Wana Njenje. Wana nyimbo zao nyingi tu maarufu maarufu. Kuimba hapa itakuwa mtihani. Nilijaribu kuimba siku moja, Zile akanirekodi, akaamua kunifanya kibwagizo kuchekesha watu na mambo kama hayo. Lakini nitajitahidi siku moja nitakuja kuimba pale.
Itakuwa faraja kubwa sana. Itakuwa faraja kubwa sana.
Sauti yangu hii inaweza kuimba lakini
Bass, yes, unaimba sauti ya tatu, Ya nne iko vizuri tu.
sawa. Tuangalie wakati tunakwenda kwenye break hiyo iliyomalizika, tulikuwa tunazungumzia mambo ya Muziki huo wa rumba.
muziki wa rumba.
Umeniambia tuite muziki wa rumba, mambo ya promotion, na mimi nasema muziki unakufa, wewe unasema haufi na bado watu wanakuja. Mimi nasema wanaokuja ni wale wale wa umri wenu, kwa hiyo na wenyewe wanaondoka hivyo hivyo.
Hapana, hata vijana wadogo sana ukienda kwenye madansi huko ni vijana unakuta teenagers actually, na nimeshaona mimi.
Unaweza kuniambia waziri, kijana wa miaka 22, 22, 25 anakuja kwenye muziki wa dansi kufuata nini?
Muziki. Anafuata muziki.
Nini kinamvutia kwenye muziki wenu?
Muziki wenyewe kabisa.
Katika nyakati hizi ambazo kuna muziki wa Bongo Flava umewashika watu wote.
Unajua kuna misconception hapa kwamba actually kuna classes, kuna categories kwenye jamii yoyote ile. Kuna cream, kuna under cream na kadhalika kwenda mpaka chini huko. Sasa bahati mbaya sana watu wanaangalia ile cream. Wanaangalia ile cream inaelekeza wapi, lakini chini ya ile cream nobody cares. Lakini huku hawa ndio watu wengi zaidi kuliko hao vijana ambao mnawaangalia wanaopenda bongo flavor peke yake. Hawa ni wachache sana kuliko wale wengine ambao wako chini hawaangaliwi. Ukienda kwenye madansi unakuta wengi sana hawa, si wasichana si wavulana, unakuta teenagers.
Sawa. Niulize tu swali dogo hapa. Kwa mfano ninyi tu Kilimanjaro, mnafanya nini kuwavuta watu wa kizazi hiki kuja kwenye muziki wenu? Kwa sababu nyakati hizi zimetawaliwa sana na Bongo Flava.
Ndio.
Mpaka watu wazima kama mimi na wengine, na hata wewe bila shaka unapenda hiyo.
Absolutely, sana tu. Sana tu na tumeshashirikiana nao kwenye nyimbo kadhaa tu.
Ni nini Mna promote vipi huu muziki?
Wala sina tatizo. Sisi tunajivunia kupiga nyimbo zetu za Kitanzania.
Nafikiri ndio kitu ambacho ni kivutio kikubwa zaidi kwetu sisi. Sisi tunajaribu kupiga kila nyimbo ya makabila ambayo tunaiona kwamba tunaweza tukai fuse up na sound ya kwetu na muziki wa kwetu. Kila ambayo tunaona tunaweza tuka integrate na muziki wa kwetu, basi tunapiga nyimbo tofauti. Sasa nafikiri ni moja ya sababu ambayo ni kivutio cha walio wengi, awe mzee awe kijana, ana kabila huyu, ana kabila lake huyu. Kwa ukimgusa kwenye wimbo wake atakuja tu.
Waziri, nyinyi mpo kwenye Instagram, kwenye Facebook, Twitter na mitandao mingine ya kijamii,
Ya, tulikuwa na blog. Actually tulikuwa na blog ambayo sasa baada ya sheria mpya hizi imetushinda. Lakini yes, tunayo nani sasa hivi tunayo website pia tumebeba kwenye website.
mkasajili na vitu kama hivyo,
Lakini yes, tuna post vitu kwenye Instagram as individuals kama mimi labda Kitime au mtu mwingine, na kwenye Facebook.
angalau kufanya muendelee kuwa bado mko hai.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Sawa, jambo binafsi kidogo, wewe una maradhi ya moyo na
Naam. Naam. Bana Baruan, bana umefanya research kubwa sana. Sawa.
umewahi kuzuiliwa hata na daktari kwamba usifanye shughuli nzito nzito hivi, na lakini bado unafanya shughuli. Mimi naziona nzito tu kwamba unachelewa sana kulala kwa sababu ya muziki.
Ndio.
Ni shughuli ngumu hiyo kwa mtu wa umri wako, kuchelewa kulala tu tayari ni shughuli ngumu ya maana yake kwamba utachelewa pia kuamka.
Ndio. Ndio. Ni tatizo ya, ni tatizo. Ndio.
Lakini hii shughuli ya muziki haikushughulishi na kukutia kwenye wakati mgumu kwenye masharti uliopewa?
Hapana, hapana. Masharti ambayo nimepewa makubwa ni mawili. Kwamba ni moja ambalo lina A na B ni mazoezi.
Mazoezi ya namna gani?
Mazoezi ya mwili mimi mwenyewe, kwamba nimeambiwa nisifanye mazoezi makubwa, nifanye mazoezi labda ya kutembea tu, kitu ambacho ni tatizo kweli. Mimi miaka yote nimekuwa nikifanya mazoezi sana sana, nafanya kufanya mazoezi kila siku 2 hours 3 hours. Sasa hivi nalazimika kufanya mazoezi nusu saa tu tena ya kutembea tu. Kwa hiyo hiyo A na B kwamba nisibebe pia vitu vizito.
Lakini mambo ya kuimba muziki yenyewe hayana tatizo lolote.
Hapana, hapana. Mambo mengine yote actually sina tatizo nalo.
Haya, sawa. Umekuwa ukifanya kazi kwa muda mrefu, kwa karibu maisha yako yote, na hapo katikati ukawa na aliyekuwa mkeo Nyota, na wakati huo akiitwa Nyota Waziri, na mmefanya kazi ya muziki kwenye jukwaa moja.
Yangu yote, yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tueleze zile challenges ama changamoto za kufanya kazi kwenye eneo moja na mke kwenye hali hiyo, na kwa kuzingatia kazi yenyewe ya muziki ile ina vurugu zake. Muziki jukwaani pale wewe unaimba unapiga keyboard, wenzao wamekuzibaziba, maana mnakaa nyuma nyuma hivi wanakuzibaziba huku, yeye ndio mwimbaji.
Sana.
Watu wakishakuwa wamekolea vitu vyao pale, mtu anaenda akamkumbatie afanye hivi.
Imetokea mara nyingi, imetokea mara nyingi.
Ni vipi lakini changamoto ulikabiliana vipi na hali ile?
Kwanza ni kuelewa hilo. La kwanza kuelewa kwamba hizo changamoto zipo. Sote tulikuwa tukielewa, yeye na mimi tulikuwa tukielewa kwamba hizo changamoto zipo. Kwa sababu tatizo halikuwa kwake tu, hata kwangu pia nilikuwa nikifuatwa na watu vile vile kwenye keyboard pale.
Kina mama hao na
Ehe, exactly. Lakini kwa sababu tulikuwa tunaelewa hivi vitu lazima vitajitokeza. Kwa hiyo la kwanza hilo tuweza kulimudu. Kwa hiyo baada ya hapo jingine ni hilo kwamba inapotokea unajaribu kulizuia, lakini kwa hatua fulani, ili usimfrustrate yule, usimudhi yule mteja fan aliyekuja, kwa sababu anapenda unachokifanya.
mteja,
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifanya hivyo na Nyota alikuwa akifanya hivyo hivyo vile vile. Hiyo ilikuwa changamoto moja, lakini changamoto nyingine ambayo ilikuwa tukiipata sisi wawili ya kwetu sisi wenyewe. Nyota alikuwa ni mke wangu, lakini wakati huo mimi ni kiongozi, ni kiongozi wake.
wewe ni bosi wake pale, wewe ni bosi.
Sasa hilo ndio hilo lilikuwa kidogo linatusumbua kidogo, kwa sababu wakati mwingine labda makosa yapo, mimi nafanya makosa, kila mtu anafanya makosa, lakini pale ambapo amefanya kosa yeye, the rest of the members wanaangalia, ehe, sasa leo atafanya nini huyu bwana? Atamdiscipline au atafanya nini? Watu wanaangalia hapo. Sasa I had to, mimi nilikuwa lazima nimdiscipline kama vile ningekuwa na discipline watu wengine.
Na pengine kulingana na ile ya mwanzo, umewahi
Ndio.
Kumtoa kwa nguvu ama kujisikia ile kama moyo inakuuma hivi kwenye matukio yale?
Hata siku moja haijatokea, kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa najua kwamba kitu kitatokea tu, inevitably kitatokea tu. Kwa hiyo psychologically nilikuwa nimeshajiandaa na hilo. Kwa hiyo haikuwa tatizo. Yeye mwenyewe tu kwamba mtu akija akiona akifanya vya ziada anajiepusha yeye mwenyewe. Lakini kwamba mimi labda kwenda kumtoa mtu au kumzuia, hapana.
Na mkawa mmetengana sasa, lakini mmeendelea na kazi.
Ndio.
Mpaka hivi mmeendelea na kazi yenu.
Ndio.
Changamoto zake zikoje? Maanake huyu ni ex wako na mnafanya kazi pamoja.
Ex, yeah. Yeah.
Hali ikoje? Inakuwaje?
Unajua tangu wakati tukiwa couples, tukiwa married, tulikuwa tumetofautisha kabisa. Tulikuwa tuna two personalities, kwamba ni mtu na mke wake, lakini ni office mate, ni workmate. Kwa hivyo vitu viwili tulikuwa tumeshavitenga tangu wakati huo. Sasa hiki kimoja kimeondoka, hiki kimebaki tu kinaendelea vile vile cha kwamba tunafanya kazi pamoja.
Na haikuletei changamoto zozote?
Hakuna changamoto, hakuna tatizo lolote.
Wewe Muislamu naambiwa kwenye mambo ya talaka haya wakati mwingine kuna mambo ya eda. Eda ile kwamba mnaonana onana, sasa huko unaonana kwenu hakukurudishi moyo hivi na nini.
Eda ni miezi mingapi tu sijui ile tu.
Sawa, eda nyingine ni ya kudumu ndo kama hivyo.
No, tupo vizuri kwa sababu tulikuwa marafiki kwa muda mrefu. Kwa hiyo urafiki wetu unaendelea vile vile. Tuna joke kama kawaida. Nikiwa na problem mimi yeye ana wa kwanza kujua, kuangalia tunaweza kulitatua vipi. Yeye akiwa na matatizo mimi wa kwanza kujua tunalitatua vipi. We are good friends.
Waziri, kuna tuzo za muziki hapa nchini na hata nje.
Naam. Naam.
Tuzo mbalimbali. Nanyi mmekuwa mkishirikishwa, nyingine unashirikishwa tu hata kama Na nyingine mnashiriki.
Ndio, bila kutokuamua. Ndio.
Unazizungumzia vipi tuzo ambazo mara nyingi ambazo ndio nyingi hapa nchini kwamba watu wanaambiwa wapige kura kuchagua mwanamuziki ama msanii bora, lakini pia kuchagua hata bendi bora ama wimbo ulio bora kwa kura tu watu wanapiga na mtu anashinda na zawadi anapata. Wengine wanaonekana kwamba wimbo fulani umezidiwa na wimbo fulani. Unasemaje kwa uzoefu wako kukaa kwenye shughuli hii ya muziki?
Kuna matatizo ndani yake, kuna matatizo. Wenzetu wanafanyaje kule nje huko? Wanafanya kwamba wanagawa asilimia.
Kabla hujaenda huko, wewe unazungumzia vipi hizi za hapa nchini? Halafu hilo liwe la mfano sasa.
Ndio nataka kuzungumzia hiyo, nazungumzia hizo kwamba kuna matatizo hizo za kwetu hapa kwamba katika hizo kura hizo zina mushkil ndani yake. Ndio maana nataka kutoa mfano wenzetu kwamba wanagawa asilimia kwamba kuna asilimia 40 ni ya wataalamu wana muziki ambao wao wana judge kama judges wana tathmini wimbo ama bendi chochote kile kama wataalamu. Hawa wanachukua asilimia 40 za hizo kura. Halafu kuna asilimia 20 za media
Watu wa vyombo vya habari.
presenters, wale presenters wa muziki wale wa habari
Muziki unaowahusu. Kwa mfano muziki wenu nyinyi huu wa rumba tuseme, watangazaji wa muziki huu,
waandishi wa ule muziki ambao Wanaufahamu.
kwa maana wanaufahamu.
Wana muziki, watangazaji wanafahamu sana masuala ya muziki sana tu. Wale ambao wanatangaza muda mrefu kwenye muziki wanafahamu. Kwa hiyo wale wanapewa asilimia 20. Na actually ile kuna ni asilimia 60.
Inaweza isiwe hivyo hasa, lakini
No, nakumbuka tulishiriki sisi kwenye mashindano ya RFI, RFA, Radio France International, kitu kama hivyo.
RFI, wenyewe wanaita RFI.
Yeah, walitupa hizo huo mchanganuo. Kwa hiyo kuna asilimia 20 tu ya
kura za mashabiki.
Kura za mashabiki ni asilimia 20 tu.
Kwa maana nyingine wewe unapingana na hizi za watu kupiga kura.
Sasa za kwetu sisi sidhani kama kuna, hakuna kwamba kuna asilimia pale, kuna kura za wataalamu pale. Sidhani kama zipo.
Wataalamu wanakuwepo, japokuwa kura nazo zinapewa nafasi kubwa.
Sidhani kama wana kura hawa wataalamu.
Zipo.
Zipo.
Labda mimi sifahamu, lakini sidhani kwa sababu ninavyojua mimi
Ninyi mmewahi kushinda lakini.
Ya tulishinda sisi ya nani, lakini ya Mnet.
Sawa.
Tulishinda sisi ya Mnet tukashinda, moja hatukushinda actually ni ya wanaita nini? Tulipata moja ya hata jina sikumbuki kwa kweli, lakini kwamba tumekaa muda mrefu.
Hiyo ni ya bendi iliyokaa kwa muda mrefu.
Muda mrefu.
Sawa. Waziri, kuna msemo maarufu tu, msanii ni kioo cha jamii. Kwako ukisikia hivi na wewe ndio msanii mwenyewe, unaitafsiri vipi? Na unajiona wewe ni kioo cha jamii?
Yes, kioo cha jamii, lakini sio kwa maana hiyo ambayo watu wana perceive. Watu wana perceive ama jamii ina perceive kwamba kioo cha jamii, kwamba kile ni kioo, kwa hiyo kiwe ni elimu kwa jamii. Hapana, mimi I don't perceive that way. Perception yangu mimi ni kioo, reflection ya jamii. Kile ambacho kinachofanyika na jamii utakiona kwa wasanii.
Sio kwamba unaamua kubadilisha uelekeo uliopo kwa wengi, unataka wa kwako kwa sababu
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani, ndio nasema watu wana perceive tofauti kabisa.
Kwani huu msemo uliletwa na nani?
Jamii.
Sasa si ndio jamii inataka?
Ni jamii, lakini sijui wanasiasa. Nafikiri ni wanasiasa wakati wa propaganda zile. Mimi zamani tulikuwa tukitumiwa sana sisi wanamuziki kuweza kumobilize watu, kutangaza.
Sasa nahisi kama unataka kukwepa au sio unakwepa jambo.
Hapana, sikwepi.
Kwamba msanii ni kioo cha jamii.
Ndio.
Tunategemea maisha yako na kila unachokifanya kireflect, kiwe reflected ama ndio kigeukie kwa jamii ikuone wewe ndio wa mfano wao.
Ndio. Ndio.
Lakini unasema kwamba hapana, wewe una maisha yako.
Ndio.
Kwamba yale Ni sehemu ya jamii.
Mimi ni sehemu ya jamii.
Kwa hiyo uishi kama jamii ilivyo.
Ndio.
Na sio jamii iishi kwa maisha ya staili yako.
Wala haiwezekani. Wala haiwezekani. Kama ingekuwa ndivyo hivyo, basi jamii yote ingekuwa na behave kama anavyo behave wanamuziki.
Ndio sababu ikasema wewe ni kioo cha jamii, kwamba unapaswa kuishi kwa matendo mema mazuri, yale mengine mengine yote yale unafukia huku ili watu waishi kwa mfano wako, sababu wewe unajulikana.
Unfortunately mwanamuziki ni sehemu ya jamii. Yale yanayofanyika kwenye jamii na yeye anafanya yale yale. Yale yale, kama kuvaa suruali ya kubana atavaa yeye, kwenye jamii wanavaa, wasichana wanavaa nusu uchi, msanii atavaa nusu uchi. Actually kama ingekuwa hivyo ndivyo basi, tuchukue mfano wa dancers wetu wale wa dancers kwenye bendi nyingi tu, wale ndo wanavaa yani almost
kwa mazingira ambayo sio mazuri sana.
Sio sahihi, sio sahihi kabisa.
Kwa hiyo kwa hiyo wewe msimamo wako ni upi?
Msimamo wangu kwamba ndio ni kioo cha jamii, kwa maana kwamba ni reflection ya jamii. Kwa maana hiyo wengi wanazungumza kwamba ni kioo cha jamii, kwamba wanamuziki wafundishe jamii, kwamba waishi vizuri ili kuifundisha jamii. Hakiwezekani, tutadanganyana hapo.
Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, bado nipo na Waziri Ally. Waziri, bendi yenu kongwe sana, miaka 45.
Ndio.
Na wanamuziki wenyewe wakongwe tayari. Karibu nyote nyie wazee. Japokuwa umri na kuna aina ya kazi mtu hataki uzee, hautaki. Ikiwemo nyinyi wasanii na baadhi ya wengine hawapendi kuitwa hata mzee, wala achilia wale ambao hawataki kuamkiwa shikamoo na kuitikia marahaba au vinginevyo. Lakini katika yale ukweli umri umekwenda sana. Ingelikuwa ni ofisi za umma na wapi mmeshastaafu, kwa sababu achilia mbali mzee Mabruk ambaye sasa ni mgonjwa kwa muda, John Kitime, wewe hapo na wenzio wengine wale, umri umewatupa mkono, kwa maana sasa mmeingia kwenye uzee, kwa yote vile ni wazee. Na bendi hii yenyewe kongwe pia, japo yenyewe bado ipo na itaweza kudumu tu hata kama ni miaka 100, hilo si halina shaka.
Ndio.
Nini hatima ya hii bendi? Kwa sababu naelewa ni ya kwenu wenyewe.
Ndio.
Sasa mnairithisha vipi kwa watu wa damu changa ili kuifanya iendelee kuwa ipo?
Swali gumu hili.
Hapana, si gumu, ni si gumu, lakini tumejaribu sana, tumefanya sana hilo kwamba kuwaleta vijana, wengine wamekuja hawajui kabisa, tumewafundisha, wengine wamekuja wanajua, kiasi ya kuweza kuwachanganya wapate sound ya kwetu, muziki wa kwetu, mduara wauelewe vizuri. Tumefanya sana hivyo, lakini bahati mbaya sana vijana wakija wanakuwa na haraka.
Tarejea baada ya muda mfupi tuje tulipate majibu yake sawa sawa. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Karibu, tunaendelea. Waziri, tuliishia pale, tunajaribu kuangalia bendi yenu na umri wenu.
Yeah.
Wengi mna umri umekwenda.
Tuna phase out, ndio.
Naam, sasa warithi wenu wanasema wanakuja kujaribu jaribu, lakini wana haraka.
Yes.
Kwani kuona haraka kuna ubaya wote?
No, wanafanya vizuri, wana haraka yeah, wana haraka kinamna gani? Kwamba tunaambia step, tufuate step hii, tuende hivi, tuende hivi, tuende hivi, lakini wao wanaona kwamba sisi tume slow down. Wao wanataka wafanye haraka haraka awe pale au wafike hapa ambao tulipo sisi, ambao tumepatafuta kwa miaka mingi sana na ku maintain, kwa sababu kufikia level fulani kwenye jamii alafu ku maintain kuwepo pale kwa muda mrefu ni jambo gumu sana.
Ni jambo gumu.
Sasa wao wanataka kupanda haraka, tunawaambia mtaanguka haraka. Sasa wengi wakiona sisi wanaona kama tunawazuia, basi wanatoka wanakwenda kufanya program nyingine.
Kwa majibu haya unaniambia kwamba hamjapata warithi wa kuwaachia bendi hii.
Bado, lakini sisi tungependa kabisa tuwe na vijana waendeleze hii kitu kwa kweli.
Sasa mnafanyaje? Maana yake ndo si majibu hujatoa bado.
Well, bado tuna recruit tu. Tukiona kijana ambaye tunaona kabisa kwamba huyu ana kipaji kizuri, ana uwezo mkubwa, tunamwambia aje. Bado hatujaacha, tunaendelea mpaka sasa hivi, hatujaacha.
Uadilifu wa kuifanya, hata kama mnawaleta, mtaweza kuwa inject ama kuwaingizia kwenye vichwa vyao ile uadilifu na kuimani ya wale wateja wenu, kwa maana ya wachezaji wa muziki wanaofuata nini yenu na kuwaamini.
Ndio. Oh yeah. Oh yeah.
Maana shida kubwa ni trust, ile imani.
Yeah.
Mtu apate imani ya kuja kwenye Njenje, the Kilimanjaro Band, anaamini anamfuata Waziri Ally, anamfuata Kitime, anamfuata na wengine kina Nyota.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kama anakuja anakuta siku hiyo we haupo, amkuta mtu mwingine tu anaimba imba kwenye nafasi yako, anaona hapa tushaingia mushkil.
No, actually hata vijana waliopo sasa hivi tayari wao wameshapata wapenzi tayari kabisa, yani wengine wanakuja naomba kabisa, bwana hatujamsikia Selemani hajaimba. Kuna mmoja tu Sele, hujamsikia Sele kuimba. Kuna mwingine anaitwa Abdul Latif, yeye anasoma China huko. Watu bwana, mbona hatumuoni bwana yule? Bwana yuko shule. Kwa hiyo akirudi likizo anaimba kama kawaida. Kwa hiyo tayari wameshapata, wameshajulikana vizuri na wale wapenzi wetu tayari wamesha incorporate wao kwenye nani yao. Kwenye
Swali moja inaweza kuwa la kichekesho, lakini ndio hivyo tena. Kwenye kiti hiki alikaa hapa Mzee Yusuf siku moja, mfalme wa muziki wa taarabu zamani, lakini sasa ni Alhaji, nayo mambo hataki tena.
Naam, ndio. Sawa sawa. Ndio. Alhaji. Ndio.
Akasema kilichomuondoa kwenye muziki ni mambo hayo ya wanamuziki, watu wanakuja pale, mtu kazoana na mtu huko, anakuja kwenye bendi yake pale, wanakuja kufanya mambo yao hapo, ndio imekuwa sehemu ya kukutania mabibi na mabwana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikamfanya achukizwe na hilo jambo, akaamua kuliacha. Alikuja kwenye kiti hiki Masudi Ali Kipanya,
Ndio, ndio.
kwenye kuzungumza naye alikuwa na kampuni yake ya mavazi, akasema ameachana nayo kwa sasa kwa sababu ilifika hatua wanaanza kutengeneza mavazi mengine ya aibu, fedheha fedheha, na yeye kijana wa Kiislamu hataki kuingia lawama kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwenye Njenje kule kuna watu mpaka anapata mchumba mpaka na ndoa inafanyika. Na mmewahi kufanya sherehe yenyewe ya watoto waliozaliwa kwenye ndoa iliyoanzia pale.
Sahihi kabisa. Exactly. Very true. Kabisa, kweli kabisa.
Nakumbuka mimi hilo tukio.
Ndio. Ndio.
Ni vipi nyinyi mnalichukuliaje? Umri unakwenda huu, sikushawishi muache hayo mambo.
Unajua imani kila mtu na imani yake na mtazamo wake kusema kweli. Bahati Again, turudi, naweza nikarudi kule kwenye kioo cha jamii.
Hakuna shida.
Kioo cha jamii, kwa sababu mambo ambayo hayo ameyasema mzee au amesema Masudi Kipanya, yote yanafanyika huko, sio kwamba lazima yafanyike kwenye mziki au sio lazima yafanyike kwenye fashion.
Yeye anajivua lawama mbele ya Mwenyezi Mungu.
Exactly, lakini kwenye jamii yapo vile vile. Kwa hiyo ukitoka hapa ukisema kwa mimi naacha kwa sababu naacha hivi vitu kama mzee, naacha muziki kwa sababu muziki ndio naashiria hivi vitu. Vitu kwenye jamii popote hivi vitu vipo. Kwenye kila nyanja ya profession hivyo vitu vipo. Sio kwenye muziki tu peke yake. Kwa hiyo unapoacha kwenda kwenye kitu kingine, ukikuta kule nako utaacha, utaenda kwenye, utahamia kwenye media, utakwenda kwa presenters. Kwenye presenters zenyewe hakuna watu wanaofanya mapenzi watu hawaanzi mahusiano huku mpaka hatimaye pia wakaoana kwenye media. Wapo. Ukienda kwenye profession nyingine labda uhasibu, hali kadhalika. Hivi vitu vipo kote kwenye nyanja yote ya jamii.
Sawa.
Naam.
Siku nyingi hamjatoa album.
Ndio.
Album mpya na ya kuitambulisha, hata wimbo mpya wa kutingisha nchi hivi hamjatoa. Mmechoka?
Ndio. Hapana. Tulikuwa tutoe takriban miaka 4 iliyopita. Lakini mwenzetu Mabruki baada ya kupata stroke, na yeye alikuwa na nyimbo kadhaa kama 3-4 hivi ambazo zinapendwa sana. Tukipiga kwenye maonyesho watu wanazijua na wanazipenda sana. Tukasema tusubiri subiri apate nafuu ili aweze kuja kuzirekodi yeye mwenyewe zile nyimbo.
nafuu
Sasa hivi tunazipiga anaimba mtu mwingine. Lakini tuliona ni afadhali, ni vizuri kwamba akipata nafuu basi aweze kuja kuzirekodi yeye mwenyewe. Sasa tumesubiri, ni mwaka wa 4 huu anaumwa yeye.
Sasa mnamwambia nini shabiki wenu kwa hali hiyo?
Atuvumilie tu pale ambapo tukishindwa kabisa basi tutanani, lakini tumeamua hata hivyo kufanya recording ya nyimbo ambazo sio zile anazoimba yeye. Hivi tumeshaingia studio, tumeshamaliza nyimbo studio zimekamilika, tunajaribu kwenye, tuko mchakato sasa kutengeneza video.
Lakini mimi ninavyokufahamu wewe sio muumini wa kutoa albamu wala mashinikizo, hupendi Na hupendi kutoa albamu wala kushinikizwa.
Hilo la ukweli. Hilo la ukweli.
Sasa huoni mnarudi nyuma, na wewe ndio kiongozi wa bendi, huoni unairudisha nyuma bendi kama hutoi muziki mpya?
Ni kweli, hilo lina ukweli, lakini nalo pia hata kutoa nyimbo mpya mara kwa mara pia linarudisha Miaka, ndio maana nikasema kwamba sasa hivi tumeshatoa, tumeshakwenda studio, tumesha rekodi nyimbo zimekamilika, audio zimekamilika.
lakini miaka 4 waziri.
Tunacho mchakato sasa hivi tuko mchakato wa video. Lakini hatukuamua hivyo kwa sababu tulitaka hivyo, hapana. Ni kuonyesha solidarity kati yetu sisi kwa mwenzetu. Tulisema tumpe muda, nafasi, labda ataweza kuja kuimba mwenyewe. Hiyo ndio sababu kubwa.
Sawa. Katika hali ya kawaida vijana wa sasa naamini wana vitu vingi vya kujifunza kutoka kwa kwenu nyinyi.
Ndiyo.
Wewe binafsi ungetamani wajifunze nini hasa? Kitu kimoja kikubwa.
Uvumilivu.
Kwa kumaanisha nini?
Uvumilivu ama subra naweza kusema, kwa sababu ukiwa na subra kwa jambo lolote lile basi utalifanya vizuri, utalifanya kwa weledi, utalifanya kwa hakika. Usipapatike kulifanya jambo haraka haraka kwa sababu una energy ya kufanya jambo haraka haraka. Unajua vijana wana energy, sisi tuko vijana pia.
Damu inachemka.
Sisi tuko vijana pia tunaelewa hiyo, lakini sasa kuna madhara makubwa zaidi. Ukifanya vizuri umewini vizuri, lakini ukifanya vibaya umeanguka moja kwa moja wakati ungali kijana.
Kuna wakati mlikuwa mkipiga pale Selander Bridge pale na mkaacha, kuna madai kwamba wateja wengi walikuwa hawawezi tena kuja kwa sababu waliamua kuacha.
Ndio. Ndio.
Anakaa kwenye dansi yake, akimaliza anawasha gari yake anaondoka, wakikamatwa na trafiki pale anaangaliwa amekunywa, hata kama kanywa kidogo wakaona hapa sio sehemu salama tena.
Zaidi. In fact kipindi kile mwaka jana, ishatokea mwaka jana, walikuja askari wakatukamata kwamba tumezidisha muda. Actually tumezidisha dakika 20. Tulizidisha dakika 20 tu kutoka saa 7 ile mpaka saa 7 na dakika 20. Wakaja wakatuzuia tusiendelee na wakatukamata, wakanichukua kiongozi mimi wa bendi na kiongozi wa klabu pale, tukaswekwa Central.
Ndani.
Tukawekwa ndani pale Central.
Sasa wateja waliona ile, waliona kabisa sisi tunachukuliwa, tunaingizwa kwenye
Karandinga ile,
karandinga ile, wanatuona kabisa wamehuzunika. Ile peke yake kwanza iliwarudisha, iliwakosesha imani watu wengi tu. Wapenzi wetu waliumia sana na wengine actually wengine tangu siku ile hawajafika mpaka leo. Lakini la pili ni hilo kubwa sana walizungumzia. Pale ukitoka Salenda kuna gari mbili zinakuwepo, moja huku moja huku. Gari yote inatoka pale, dereva lazima
wampime kiwango cha ulevi.
wampime alcohol level ya. Sio tatizo, ni sheria inayofanya, lakini kutu target.
Wao hawakuwa target nyinyi.
I find that is a problem.
Wao ni eneo lao la kazi na pia ni jirani na kituo cha polisi. Ama ni nyinyi mlikuwa mmechagua eneo ambalo sio sahihi?
No, wangekuwa wanakuwepo randomly tu popote tu, lakini sio pale particularly pale wa gari ziko mbili pale zote.
Kwa hiyo akichomoka akiwekewa namna kidogo tu anayo.
Anachomoka tu. No, sio kama nasema ni kosa, si kosa. Hapana, ndio sheria ya nchi. Sio sisi tu, hata hapa, hata Ulaya wanafanya. Lakini well, ndio imeturudisha nyuma kiasi fulani.
Sawa. Biashara muziki wa bendi nje ya Tanzania iko vipi? Nakumbuka kuna nyakati mlikuwa mkialikwa nje, na si nyinyi tu, na hata bendi zingine, lakini siku hizi si sana. Mmeharibu jambo huko ama ni nini kimetokea?
Hapana, hapana, hapana. Unazungumza kwa sisi si au kwa general?
Nazungumzia ninyi na biashara ya muziki nje.
Unazungumza no, hapana. Sisi tunapata mialiko siku hizi. Tulikataa mialiko ya muda mrefu. Kwa sababu kuna kipindi tulikaa Japani over 2 years. Tulirudi hapa tulikuwa wageni. Musically tulikuwa wageni kabisa. Tumekuta fans wapenda muziki wamepiga hatua fulani, sisi ambao kule tulikuwa tunapiga mark time. Kwa hiyo tulikataa hizo kazi, lakini kazi ambazo tunakwenda kuperform wiki moja, show moja au mbili tunazo, tunaenda tunaperform show moja mbili tunarudi, hizo zipo. Sema sio watangazaji sana sisi wa safari zetu kama hivyo, sio kama wenzetu. Wenzetu waki safari ya kuwepo tayari kishatangaza na akienda kule sisi hapana, sisi tuko kimya kimya sana.
Waziri, hebu niambie wewe, kwako wewe muziki wa Kitanzania ni upi?
Naam. Wow, hiyo nyundo. Hiyo barua ni nyundo, ni nywe maji kwanza. Da. Muziki wa Kitanzania ni muziki kwanza wa asili wa makabila yetu. Huo ni wa kwanza. Lakini kuna muziki wa Tanzania pia, kuna muziki wa rumba ambao wengi tunaita muziki wa dansi. Na nakataa sana hiyo kuita muziki wa dansi. Ni muziki wa rumba ambao pia ni wa Tanzania. Ni muziki wa rumba. Rumba, asili ya rumba, rumba imetoka Afrika na slaves hawa, watumwa hawa. Wamepeleka muziki wetu kule Caribbean, Ulaya, hata Arabuni, wapi.
Caribbean.
Wajua
Muziki umetapakaa huko.
umetapakaa. Sisi watumwa walitapakaa sana duniani. Hata wa kizazi kipya pia upo wa Kitanzania. Pia upo. Tuseme nyanja zote upo muziki wa Tanzania.
Kwa hiyo hauwezi kuwa wimbo aina fulani ya muziki ambao unaweza kusema huu ndio wimbo wa taifa la Tanzania. Maana yangu ilikuwa ni hiyo.
Kwamba labda kupata muziki maalum kwa Tanzania.
Yes.
Hapana, haiwezekani kwa sisi Tanzania, sio rahisi kwa sababu kuna muziki wa Kinyamwezi ni wa Kitanzania, kuna muziki wa Kimanyema ni wa Tanzania, kuna muziki wa Kidigo ni wa Tanzania, Msondo.
Msondo.
Kwa hiyo kupata muziki mmoja tu wa Kitanzania haiwezekani. Sio rahisi. Hata Marekani pia sio hivyo. Hata Marekani kuna categories kadhaa tu ambazo zote ni muziki wa Tanzania. Kuna jazz, kuna blues, kuna hip hop, kuna country, zote za Marekani.
Sawa. Unautazama vipi, kwa jicho gani muziki wa Bongo Flava?
Ni muziki mzuri, sina tatizo na muziki ule, na upenda na usikiliza, lakini ningependa wanamuziki wa Bongo Flava wajifunze muziki wenyewe, wanamuziki wa Bongo Flava wajifunze vyombo vya muziki ili wapige wenyewe, wa arrange wenyewe kutoka na hisia zao wenyewe, rather kutegemea producers tu studio mtu mmoja tu. Hilo nina tatizo yeah.
Sawa. Umekuwa ukimshabikia Quincy Jones.
Au.
Unanimaliza pia research zinazofanya hizi, mimi sijui kama watu wanajua haya mambo. Ndio bwana.
Unamshabikia Quincy Jones.
Yes.
Nini kinakuvutia? Labda ni kujulishe mtazamaji, Quincy Jones ni mojawapo kati ya watayarishaji wale music arrangers, wapangiliaji wa muziki maarufu sana duniani. Wanamuziki wakubwa nchini Marekani wametengenezewa muziki na yeye.
Ndio.
Na wewe kilikuvuta nini kwake?
Kwa sababu mimi ni arranger. Mimi ni music arranger vile vile. Kwenye nyimbo zetu nyingi tu za karibu zote tu ambazo nimeshiriki, nimechukua sehemu kubwa sana ku arrange nyimbo za kwetu. Zote karibu, zote karibu. Sasa kwa sababu nilikuwa nikimfuatilia Quincy tangu miaka ya nyuma, uwezo wake, ni nyimbo ambazo alikuwa akizi arrange na za kutunga. Nilitamani niwe kama yeye kwa kweli.
Na unaona umevaa viatu vyake.
Si thubutu, wala hakuna mtu mwingine anayethubutu. Lakini kwa kweli ni, yes, kwa hatua fulani ameni motivate kiasi kikubwa sana sana.
Ukiambiwa kumsaidia mwanamuziki wa Kitanzania aujue muziki vizuri, ungemwambia afanye nini? Maana umegusia hapo kidogo, unataka wajifunze muziki. Nini wajifunze kikubwa ambacho unaona pengine ndio shida kubwa kwa wanamuziki wa nchi hii?
Instrumentation, wajifunze kupiga vyombo vya muziki, ala za muziki ni muhimu sana kwa mwanamuziki, uwe mwimbaji usiwe mwimbaji, lakini kujua chombo cha muziki, kujua inakupa nafasi ya kujua muziki vizuri zaidi, rather than kama ni kuimba peke yake, unajikuta unajua, sio kama haujui muziki, unaujua vizuri sana, lakini unakuwa tegemezi zaidi kwa wale ambao wanapiga vyombo.
Ala
Unakuwa tegemezi zaidi hata kwenye arrangement ya tunzi zako unakuwa tegemezi sana. Actually ndio watu wanamuziki waimbaji wanatunga nyimbo zao, zikifika kwa wapiga vyombo zinabadilishwa zile.
Sawa, tumalize kwa kutaka kujua tu, nieleze unaitazama miaka 10 ijayo, unaitazama itakuwa wapi Kilimanjaro Band kwa hali hii ya sasa mnavyokwenda?
Kwanza nategemea tutakuwepo sisi tuliopo wanamuziki humu ndani.
Inshallah. Mwenyezi Mungu akikupatia umri huo.
Inshallah. Naam. Lakini pia tunategemea kuwa na vijana, bado hatujakata tamaa. Bado tutapata vijana ambao wapiga vyombo. Waimbaji tunao wawili sasa hivi kama nilivyosema, na pengine tutapata na wengine. Changamoto ni watu wa ala, wapigaji ala. Bado tuna changamoto kubwa sana Tanzania, si kwa Njenje tu peke yake, lakini kwa tasnia nzima ya muziki. Wapiga ala ni matatizo makubwa sana.
Kwa maana hiyo unaona ala zitapotea baada ya muda fulani hapa karibu.
Sitoweza kushangaa kama Mungu akanipa umri mrefu afu nikaliona hilo. Sitoweza kushangaa kwa sababu wanamuziki kizazi kipya wengi wanakimbilia kuimba tu, wote wanataka kuimba tu, hakuna anayejishughulisha kujifunza ala. Hata nafikiri ni watu wachache sana kama wapo, ni wachache sana, lakini wengi ninaoona ni hao ambao ni wachache sana ambao wanapiga kama Barnaba kwa mfano, wanapiga na ala mwenyewe na kuimba, wako wao wachache, lakini ilitakiwa wawe wengi.
Siku hizi hao wanaotengeneza muziki wanarahisisha mambo mengi, yametumbukizwa hapo, yanaishia pale. Inawezekana hiyo hailipi na inaleta hasara.
Na ndio maana nikasema kwamba mziki wa rumba haufi, hautokufa. Nasema umefifia, haufifia, kwa sababu utaona kwamba wanamuziki wengi sasa wanarahisisha, natumia lugha ambayo umeitumia, wanarahisisha yule mtu mmoja pale, producer mmoja na kinanda chake anarahisisha. Sasa ukisharahisisha, maana kitu hakiwezi kudumu.
Nakushukuru.
Asante.
Kwa kumaliza tu, umesikia kuna vyuo vingi mno siku hizi vya waandishi wa habari. Kwa taaluma yetu watu wanakwenda wanasoma kule, lakini si vingi vyuo vya muziki. Au wanaotaka waimbe muziki wafanye wajifunze ala wakajifunze wapi?
Hii imeanzia kwenye mitaala, kwenye syllabus shuleni. Zamani sisi tulikuwa tuna somo la muziki.
Do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do.
Ilianzia huko. Baada ya serikali kuona kwamba hakuna umuhimu wa somo la muziki, kwa hiyo likewise ndio maana wameondoa.
Iliona hakuna umuhimu, imetokea tu pengine. Nakushukuru sana.
Asante, shukrani.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Nimekuwa na Waziri Ally Seif, huyu ni kiongozi na mwanamuziki wa bendi ya Kilimanjaro, bendi maarufu kabisa hapa nchini, ina umri mrefu miaka 45 hivi leo tunapozungumza, na Wameifikisha mahala imekuwa miongoni mwa bendi muhimu hapa nchini, lakini ndio hivyo tena, umri wao unakwenda. Nimemuuliza naye anasema wanajitahidi kutafuta vijana, bila shaka wamesikia na watajaribu kupata hizo nafasi. Asante kukutana nami tena juma lijalo. Naitwa Baruan Muhuza.